Nilikuwa nimefanyiwa lifestyle audit na magazeti, wakaandika Ruto ako na mali hii, Ruto ako na hii, Ruto ako na hii. Naye hawa watu wa OP wamekuja juzi wakaimprove ile ilikuwa imefanywa na magazeti. Sasa wameondoa vitu vingine hata haikuwa yangu, walikuwa wamesema 680, wameondoa hiyo kwa sababu ilikuwa uongo. Wameondoa Boulevard, ilikuwa uongo. Lakini sasa waliongeza ingine kidogo ambaye sio yangu, pengine nitawasaidia kwa sababu kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya IDC, mimi sina. So hiyo waende watoe. Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo, na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Na tena walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo, alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani. Sasa ndio wangemalizia hapo kwa hiyo lifestyle audit. Si namna hiyo ndio ikawa mzuri? So wamejaribu, si mbaya, wamejaribu kufanya hiyo lifestyle audit. So sasa wangeendelea sasa na hiyo lifestyle audit, tuende kwa mwingine, tuende kwa mwingine, iko namna hiyo ndio maneno ikae sawa sawa. What is the problem? Tunaelewana? Lakini katika hiyo harakati yote ambayo wamenisaidia kufanya lifestyle audit, hata ingawaje wameongeza ingine kidogo kidogo, nitawatumia barua waondoe na waongeze hiyo shares kidogo na hiyo ingine ambayo walisahau. Oh, kumbe niko na shares tena 80,000 ya Kenya Airways, hiyo pia wangeongeza. So na pia kama kuna askari wanalinda huko wangeongeza hiyo.